Nikukaribishe sana mtazamaji wa Kamera Mwandishi TV katika kutazama matukio mbalimbali ambayo yanatokea kila siku kitaifa lakini kidunia kiujumla. Mimi naitwa Alberto Mwenda, lakini kwa siku ya leo tumekuletea historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna baadhi ya vitu ulikuwa uvifahamu kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kupitia Kamera Mwandishi kwa siku ya leo utafahamu mengi kuhusiana na historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni rais wa kwanza Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadre wakaona akili yake wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Makerere alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yaani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St Mary's mwaka 1949. Alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh huko Oxford, Uingereza. Akasoma MA ya historia na uchumi. Alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na ni Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, yaani TAA, chama ambacho alikisaidia kujenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU, ambapo kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi wa kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila kumwaga damu. Ushirikiano mzuri alionyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Rashid Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa ni kiongozi muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdallah. Nyerere alikuwa na sifa nyingi sana, bado anakumbukwa na Wa Tanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia anaendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani, hasa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali barani Afrika. Ni mmoja wa viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kuto kujilimbikiza mali pamoja na kutawala kwa miaka zaidi ya 24. Mwishoni mwa maisha ya Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu na kufariki Uingereza wakati wa kutibiwa katika mji wa London tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Alizikwa mahali pa kuzaliwa kwake kijiji cha Butiama. Na hii ndio ilikuwa historia fupi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini ninachokuomba kwamba usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare. Mimi naitwa Alberto Mwenda nakwambia bye bye.